Background tu ya hip hop ilipotoka, unajua mziki wa hip hop ambao sisi tunafanya rap game kule ilipotoka ilikuwa ni mziki ambao unatetea haki, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Roma amejaribu kupreach amani, ndio maana unasikia kuna mistari inasema kwamba najaribu watu wa opposition party na ruling party wakae meza moja wamalize mambo yao kwa amani pasipo kuathiri watu wengine, na mifano ipo wazi, umeelewa vizuri. Kwa mfano kifo cha mwanafunzi yule Akwilina kilitokea katika mazingira hayo. Kwa hiyo Roma ni mtu ambaye anahubiri amani kwamba kusiwe tuna mitafaruku, ni vitu ambavyo vinaweza vikaongeleka kwa pamoja na vikasoviwa. Ukisikiliza wimbo anaitwa Roma, unakuja kuona kwamba Roma amejaribu kusifia mambo ambayo yametendeka katika awamu ya tano. So amejaribu, nimeonyesha kabisa kwamba kuna vitu vimefanyika katika serikali ya awamu ya tano, na sisi kama wananchi, sisi kama wafuasi, kupitia sanaa tunavikubali. Lakini sasa mstari unasema ongera baba kwa ukusanyaji wa mapato kiedekede ya kodi na flyover, ndo hizo kanyaga twende.
Kama nini kwa mfano?
Kwamba nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu moja ya vitu vikubwa ambavyo amefanya katika awamu ya tano ni ukusanyaji wa kodi, ambazo zile hela zimeelekezwa kwenye miradi mbalimbali ambayo yanatusaidia kabisa sisi hapa wananchi. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza. Lakini kuna mtu anakuambia Roma, kwa nini hausifii? Kwa nini haupongezi? Sasa nakuwa napata mashaka kwamba kwa nini hicho kitu kinakuwa hakionekani katika nyimbo zangu? Kwa nini inatokea tu mtu ana rise up vitu vingine tofauti ambavyo pengine havipo au amevitafsiri tofauti, hicho anashindwa kukiona. Kwa hiyo kwa mfano umeona baadhi ya wasanii wametoa nyimbo wanasifia maendeleo ya serikali ya awamu ya tano, ni kitu kizuri, lakini mimi ni msanii wa hip hop, wa rap. Kwa hiyo mimi najaribu kuweka art kwamba nimeona Nandy ameimba, Poa na support, Harmonize ameimba, wao Beka Flavour wote wameimba vizuri, lakini sasa Roma anaye anakuja tofauti kwamba ngoja mimi niwe mdadisi zaidi, ngoja mimi nijaribu kutengeneza hoja. Kwa hiyo ukisikiliza mwendelezo wa mstari, mstari unasema kwamba baada ya kusifia kwamba mambo ya ukusanyaji wa kodi, kuleta flyover, pamoja na hizo sifa Roma unazosema zimefanyika kwa awamu ya tano, there is someone somewhere kwake yeye priority, kipaumbele, anaona kwangu hiki ni bora kuliko hiki, na hivyo vitu wananchi wanavisema. Sasa Nandy hakuviwakilisha, Harmonize hakuviwakilisha. Kwa hiyo Roma naye aishie pale pale kama alivyofanya. Let me go extra mile, nijaribu kuchallenge kwamba bwana, serikali ya awamu ya tano tunasifia na tunapongeza na tunapenda, lakini kuna hiki na hiki ambao ni uhuru wetu sisi kusema. Ukija kuniambia Roma ametukana, siwezi kukuelewa wapi sasa hapo umetukana. Wakati Roma kwenye mistari anakuambia hivi, tuliombee taifa, tuombee viongozi wetu. Kwa Roma ni muumini ambaye anaamini kabisa, na ndio maana Mheshimiwa Rais kila siku anasema mniombee. Umenielewa vizuri? Na Roma amezidi kusisitiza tuombee viongozi wetu, na ndio maana kwenye huo mstari anakuja kufunga kwa kusema hivi, hayo yote unayotaka ya bima ya afya bora kuliko ndege, mheshimiwa atayafanya. Tumuombee na tuimbe Yesu ni bebe. Mimi ni Mkatoliki, mheshimiwa ni Mkatoliki, tunaamini kwenye Yesu, atubebe kwenye shida zetu.